Yes.
Vipi? Chakula tayari umeshakiombea au?
Na mume wangu, nilikuwa nishaombea. So, iko ready, tunaweza anza.
Oh.
Yeah.
Na umenunua wapi Shem? Mbona iko vizuri?
Hapana Shem, sijanunua. Mbona nimetengeneza mimi mwenyewe. Nimechanganya tu maembe, machungwa hivi.
Wow. Mashallah. Kitu iko fine. Iko vizuri. Hey, young bana.
Mm.
Si unajua kuchagua? Kwa sababu siku hizi si rahisi kupata mtu msichana ambaye anajua kutengeneza vitu vizuri kama hivi. Kwa sababu watu wengi siku hizi ni wale wanapika pika makaroti tu, wanatengeza vitu havieleweki. Wengi wao wanapika tu vitu havieleweki bana. Mpaka ukila mwenyewe ni ile kitu na it's like it's disgusting. Kaka yangu, wewe ni mtu wa bahati sana.
Mhm.
Mwenyewe ni ile natamani nipate mtu kama Shemu hapa, basi ningeringa ile hatari.
Usijali, kawaida tu. Unajua pia kwenye maisha lazima ujipange vizuri, na pia lazima uchague kitu ambacho kitakuridhisha moyo wako. So mi mwenyewe hiyo ndo furaha yangu. Unaionaje maisha huku mjini ukilinganisha na kijijini mahali ulipokuwa?
Maisha ya kijijini na mjini. Ile kwa haraka haraka, maisha ya mjini yako vizuri sana kuliko kule kijijini. Piga korosho mzee mpaka ni ile tumbo la zoea, ukienda msalani apige vitu vya white.
Ni mbaya lakini naona kidogo sahii maisha huku kidogo ni mazuri. Feel free kabisa huku, jisikie huku nyumbani, kula kabisa, chakula kipo kingi. Mke wangu nitamwambia akuletee kingine. Shiba tu vizuri. Kula tu polepole, chakula ni kingi sana. Feel free.
Asante, mimi niko sawa bro. Niko sawa, baadaye basi.
Uko sure?
Niko vizuri, tupatane baadaye.
Mm. Alafu wife, chakula cha leo kitamu kweli.
Yes. Nashukuru kwa kunisifia.
Hadi nashangaa kitamu kama ulivyo.
Awe mume wangu. Ah, mume wangu.
Mhm.
Unapenda utani sana wewe.
Hapana, kawaida tu.
Ndio maana nakupenda.
Nalijua hilo. Alafu mke wangu, unajua tena unanipandisha stimu. Si twende basi chumbani tukamalizie hii furaha wote kwa pamoja.
Haya basi twende.
Tuwai basi.
Nitunuku penzi lako tamu tamu. Ah, nipe utamu nipagawe nawe dia. Ah, hisia hisia penzi.